Jambo la tatu katika mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia, ndugu zangu, ni wanawake wake. Hivi hamjawahi kuona ndugu wanaume wazima wanagombana kisa wake zao wamegombana, wanaingilia ugomvi wa wanawake? Hivi ndugu wangapi waliokulia pamoja, wanalala chumba kimoja, tena kila mmoja na godoro lake na kona yake, hakuna vitanda, wanaishi pamoja kwa mapenzi, kwa umoja, kwa mshikamano, wanagawana mkate, wanagawana sukari, wameishi kwa pamoja zaidi ya ndugu, marafiki, mabesti. Walipoanza kukua sasa watu wazima, asbahu rajajil, wamekuwa wanaume sasa, kila mmoja kaoa, mahusiano yanaanza kupungua kidogo kidogo, udugu unaanza kufa kidogo kidogo. Ndugu yako leo hakunibakisha, anajaza. Na baadhi ya wanaume maskini wa Mungu, jaza ni kujaze mpira wa baiskeli. Kila ukirudi kazini, ndugu yako kanitukana, kanidhalilisha, kanifokea mbele ya wafanyakazi. Unaweka moyoni. Mwanamke mwema hawezi kukwambia jambo la ndugu yako, atavumilia kwa heshima yako. Lakini anapokutupia neno leo, kesho, kesho kutwa, hatimaye udugu unakufa. Miaka 20 na kitu hawajawahi kugombana, wamekuja wanawake wamewagombanisha na kuwasambaratisha na kuvunja udugu wao. Na bahati mbaya zaidi, na wao wamekuwa ni wenye kusikiliza wake zao, wamekuwa wenye kushikiliwa masikio. Mtu karudi yuko happy, sura yake ni sura kusmile, kaingia ndani, baada ya muda anabadilisha sura, imebadilika. Ndugu yake akimsemesha ampi sura nzuri, ni tatizo. Kuna jaza ni kujaze, amekwisha mjaza huko ndani. Mwisho ndo utaona tuhame, anahama. Ni vizuri kama uwezo upo, kila mmoja akaishi upande wake, ili msiingiliane sana, udugu na mapenzi yakabaki. Lakini akishahama ndio jii kashahama moja kwa moja, kashatiwa katika kwapa la Queen Elizabeth.